Na pia nashukuru haya madhabahu ya baba yamenitendea mengi.
Ndio.
Wakati tulikuwa tunafuatilizia hii channel ya Arise and Shine, tumeifuatilizia, mtoto wangu akawa anasema mimi nataka kuolewa na mzungu, na haoni huo mzungu wako wapi.
Ndio. Hata kuolewa. Na haoni mzungu yuko wapi? Lakini sasa nataka kuolewa na mzungu.
Wakati tulikuwa tunaifuatilizia kweli akaja akaolewa na mzungu.
Ndio huyo.
Ndio huyo.
Hebu chukua kila unachotaka.
Take you what you want.
Hebu sema napokea.
I receive.
Yaani anasikiza Arise and Shine akasema nataka kuolewa na nani?
Na mzungu.
Mliandika
Tulikuwa tunaandika na kufuatilizia.
maombi 12 akaandika
Akaolewa na mzungu, ijapokuwa bado hajapata mtoto, tunaamini atapata.
atapata.
Baada ya hapo 2022,
Ndio yule amembeba. Ndio mzungu amembeba.
yes.
Amembeba mtoto wako pale.
Na
Endelea. 2022
2022 nikawa nimekuja hapa katika hii kanisa ya Arise and Shine.
ndio. Aha.
Pia nilikuwa nafuatilizia maombi 12.
Ndio.
Wakati ule nikija, mimi ni mwalimu na nimekaa, yani ni contract. Contract ikiisha ni contract, hatuwezi jua tutaandikwa permanent lini.
Yaani walikuwa wapi mkataba wa kudumu? Wanawapa tu mikataba. Aha.
Nikaja nikaandika kila siku nafuatilizia. Nilipokuja hapa pia nikaandika nataka niandikwe permanent.
Aha.
Na mwaka uliopita kweli tukaandikwa permanent.
Tayari.
Niko kwa permanent sasa hivi.
Pigia Yesu makofi. Alafu
Nikaja nikapata hiyo kazi permanent, hata sasa hii nalipwa vizuri kama mwalimu wa serikali.
ndio. Aha.
Nikawa namshukuru Bwana.
Ndio.
Pia tukaja wakati huo huo tukafuatilizia katika haya maombi 12.
Maombi.
Wakati nilikuja hapa niliandika haya maombi 12 nikaacha hapa pia.
Aha.
Tunataka gari.
Mnataka gari.
Na gari sikujua itapatikana kutoka wapi.
Aha.
Na kweli Mungu amenijalia nikapata gari kweli.
Tayari.
Ndio ile.
Gari yako hiyo mpya kabisa. Pigia Yesu makofi. Alafu unajua sio gari tu, Benz. Benz. Unajua mtu ukiangalia tunafikiri ni gari tu. Sasa tuseme Benz ni gari aina ya nini? Mama, hiyo ni gari yako unaendesha?
Iko Voi.
Iko Voi tayari. Aha.
Wakati huo tena nilikuwa sina ploti. Tulikuwa tunaamini tutapata ploti na watoto wangu.
Watanzania unawaambia kiwanja, ukisema plot.
Uwanja wa kujenga. Nikaja tukapata uwanja, tukapata pesa, tukanunua uwanja 2 Voi.
Tayari.
Yeah.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Na uwanja mwingine Maungu.
Wapi?
Maungu.
Kwa viwanja vitatu.
Hapo ni sehemu za Voi pia.
Ndio.
Alafu mwezi huu tukanunua plot nyingine Mombasa.
Nyingine. Pigia Yesu makofi. Wanaongezeka, wanapungua. Natamka ukaongezeke na wewe. Ukaongezeke kibiashara.
You increase in business.
Ukaongezeke kiuchumi.
May you increase in economy.
Ndio.
Yes.
Aha.
Sasa ndo nikaona nimekuja na mtoto wangu, watoto wangu wanafurahia, tuje tutoe shukurani.
Aha. Umekuja naye?
Niko na last born wangu nimekuja naye.
Mwambie aje mbele, mwambie aje mbele.
Na nashukuru Mungu kwa sababu wakati ule nilikuwa natafuta Arise and Shine iko wapi 2022.
Aha.
Sikujua iko wapi, nilikuja nikitafuta ngaja nikawa nalala lodging. Lakini sasa hii nimekuja kwa rafiki yangu anaitwa Ed. Si unaona huo ni muujiza wa Mungu?
Ndio. Umekuja na rafiki kwa rafiki yako.
Yes.
Yuko hapa hapa.
Yuko hapa.
Mwambie aje.
Anashiriki katika kanisa hili.
Pigia Yesu makofi. Mungu wa namna hii, njoo hapa. Sijaona kama wewe. Mungu wa namna hii.
Lihimidiwe jina lako.
Amen, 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 amen. Hallelujah. Sijui kama tukiwanyima nafasi hao wawili, Mariam Rajabu kama yupo. Mariam Rajabu ndio huyo.
Mariam Rajabu ni wewe. Halafu na Emmanuel Daniel Msaki, kama upo njoo mbele. Emmanuel Daniel. Tuambie pale haraka. Mama, subiri. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Kutoka Kenya. Umefurahi?
Ndio.
Kwa una shemeji mzungu.
Ndio.
Amen. Haya, umebarikiwa. Wewe uko hapa.
Ndio.
Weka mikono hivi. Umepokea uponyaji na nuru ya Bwana iko juu yako. Ukaongezeke na kuzidishwa, nyota yake ikang'ae. Na wewe pokea baraka ukastawi, nuru yako ikang'ae. Nimekupa baraka za kuongezeka na kuzidishwa. Jesus name. Hallelujah. Tumalize pale haraka.
Alive, usiogope.
Alisha.